Bwana, ushawahi kusikia story ya binti ambaye alimtongoza rais wa Marekani? Yani alifika Ikulu akasema yes, huyu ndo mwanaume ninayemtaka. Nilikuwa na mcrush siku nyingi, lazima nimpate. Na siku alipokutana naye Bill Clinton akamwambia, Mheshimiwa Rais, najua hatuwezi kuja kuishi pamoja, I know, but allow me this much, niingie kidogo tu moyoni mwako, halafu nitatoka. Alitoka basi. Bwana, kama kawa mwezi wa wapendanao, nimeamua nifungue faili na uzuri story nzima ya huyu mwanadada ameielezea Monica mwenyewe kwenye kitabu kiitwacho Monica's Story alichokiandika bwana Andrew Morton. Story inaanzia mwaka gani hiyo? Mwaka 1995. Mwanadada aitwaye Monica Lewinsky kwa bahati nzuri tu akapata nafasi ya kwenda kuwa intern Ikulu kufanya field. Nakumbuka binti huyu alizaliwa katika mazingira ambayo upendo kati ya baba na mama ilikuwa ni changamoto. Sasa ile ikawa imemshake sana. Monica katika kukua kwake akajikuta anakula sana, mwisho wa siku akanenepa, akaongeza weight. Sasa ile shuleni wanafunzi wenzake wakawa wanamtania sana na nini, wana kibonge wewe, unakula kula ovyo na nini. Basi ile ikawa imemjengea insecurity. Yani akawa ni binti ambaye anahisi like mimi sio mzuri. Yani na kuna muda akawa anaona hata hastahili kuwa na mwanaume ambaye ni wa kwake peke yake. Kwa mwisho wa siku akajikuta kwamba anaangukia kwa wanaume ambao wenye familia zao. Yaani kwamba ile mimi nije nipate mwanaume ambaye ni wa kwangu, atanipenda mimi, ananipigia simu muda wote, hey, I miss you na nini. Kwake aliona hicho kitu ni ndoto. Kupita njiani ile wanaume wanamgeukia like hey, wanampigia mluzi, alikuwa hapati maskini. Sasa hicho kitu kikawa kimemnyong'onyeza sana. Alivyokuwa anamalizia masomo yake ya chuo, alijimotivate, akaanza kufanya mazoezi na nini, akapunguza tumbo, akakata mafuta. Kwa kifupi mwili ukapungua pungua fulani, lakini akabaki na ubonge ubonge wake. Sasa alivyomaliza tu chuo mwaka 95 sama hiyo, zikatokea nafasi za internship Ikulu ya White House Marekani. Bwana, Monica Lewinsky akiwa na umri wa miaka 21 akapata nafasi ya kuingia Ikulu. Na kama unavyojua katika ofisi yoyote mpya lazima kuna kipindi cha orientation. Nyie mtakuwa mnafanya kazi katika wing hii hapa, ofisi zenu za kuingia ni hizi na hizi na hizi. Pale wanakaa maafisa wa habari, ofisi yao ile pale. Kuna watu wa logistics wako pale. Kuna watu wanaoshughulika na masuala ya afya pia wenyewe wako pale. Lakini wing ya magharibi ile kule msikanyage. Wing ya magharibi ndo kuna Oval Office, ofisi ya rais wa Marekani mwenyewe. Akasema kule msikanyage, hamna clearance ya kwenda kule. Basi wakaendelea na kazi zao kama kawaida, kama walivyoelekezwa. Sasa siku moja viongozi wakaorganize kwamba ili wawamotivate hawa interns, basi kabla rais hajapanda helicopter wa line up, rais awasalimie na nini, wajisikie vizuri, ikiwezekana hata wapige picha na nini. Siku hiyo bwana ikajitokeza mheshimiwa anamsalimia, how are you? Monica anatabasamu tu kwa mbali, akawa anang'ata kama lips zake hivi. Imagine rais wa nchi. Sasa wenzake wana jamani, mwenzetu vipi? Inakuwaje? Binti kashachanganyikiwa, mtoto kapenda, kampenda mkubwa. Sasa siku iliyofuata, yani after that day, wale walivyo line up pale na mheshimiwa akawasalimia na nini, siku iliyofuata ilikuwa ni birthday ya Rais Bill Clinton mwenyewe. Kwa party ilikuwa imeandaliwa Ikulu, watu wamebeba vijibango pale, happy birthday Mr. President na nini. Kuna waheshimiwa wamekuja pale, matajiri, Unajua zile party za watu wamesimama tu, kuna vijimeza tu virefu ambavyo unaweza kuweka glasi yako pale na nini. Watu wamejaa pale na nini. Clinton mwenyewe anapita kutoka meza moja kwenda meza nyingine, anaongea na wageni karibu, wengine ndo wanapata fursa hapo hapo, Mr. President have this project na nini. Monica alikuwa amekaa zake nyuma, alianza kujisogeza mdogo mdogo, lengo ni akutane tena na mheshimiwa. Monica alikuwa anajiposition, alikuwa anapambana, alikuwa amebeba kijibango chake, Happy birthday Mr. President. Na unajua wenzake wale waliokuwa wanafanya nao kazi, yani ambao waliingia naye wote internship pale Ikulu, walikuwa washaanza kumshtukia kwa sababu unajua mtu akimpenda mtu akiwa anamwangalia hivi directly, kuna namna uso huwa haujizuii. Yaani uso utaonesha tu kwamba huyu mwenzangu huyu kama kuna namna anamuelewa huyo. Sasa Monica alikuja akapambana mpaka akamsogelea Rais Clinton, wakapata na picha pale pale. Na hapo sasa Monica alikuwa tayari ana miaka 22. Sasa nikurudisha nyuma kidogo. Wakati Rais Bill Clinton akiwa ni governor wa Arkansas mapema miaka 80 huko, kuna skendo ilikuja ikaibuka. Kuna mwanamke alikuwa anaitwa Jennifer Flowers, alikuwa ni reporter wa TV na mwimbaji wa kwenye maklabu ya usiku. Alikuja akaandika kitabu kinaitwa Passion and Betrayal. Na kwenye kile kitabu alielezea jinsi ambavyo alikuwa na mahusiano na Governor Clinton wakati huo. Na wakati Clinton na mke wake Hillary wanaingia Ikulu, walipambana sana kuizima hiyo issue. Hata mwaka 1992 kwenye mahojiano na kipindi cha 60 Minutes, Clinton alikuja akakiri kwamba ile issue ilimsheki sana. Na kwenye yale mahojiano Clinton alisema kwamba Jennifer mimi namfahamu nikiwa mwanasheria mkuu, baadaye nikaja kuwa governor, alikuwa ni reporter tu wa kawaida na nini, alijitetea. Na alikuwa ni mahusiano ya kikazi. Na pembeni yake alikuwepo Hillary Clinton, na akamtetea mume wake. Akasema yule binti mimi nilikuwa namfahamu, hata mimi nishawahi kuongea naye, alikuja tu akarubudiwa na magazeti ya udaku na nini, walimpa pesa ili aweze kuharibu familia yangu. Lakini kikubwa, mambo yanayohusu ndoa yetu naomba tuyaache faragha, tupeni privacy. Sasa mwandishi akamuuliza Bill Clinton, Mheshimiwa, unajua hii issue imeanza muda mrefu na mpaka sasa hivi haizimi. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu wewe haukubali au haukatai moja kwa moja kwamba una mahusiano au ulikuwa na mahusiano nje ya ndoa yako. Clinton akasema, kijana wangu, nikijibu hapana, kuna watu wana mabilioni ya pesa wataanza kupambana kuprove kwamba naongopa. Na nikijibu ndio, nitakuwa nimewaogopa hao watu walioniletea hii skendo. Kwa hiyo acha tu iwe kama ilivyo. Hillary Clinton alikuwa amekaa pembeni yake pale ya mume wake, akasema niko na mume wangu na niko naye hapa kwa sababu nampenda. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hataki kumuelewa mume wangu na anategemea kwamba atatumia hicho ndo kigezo cha kumnyima kura, basi asimpigie hata kura ya urais. Kipindi hicho ndo wanasaka urais hapo. Clinton alikuwa anasaka urais wa 42 wa Marekani. Umeona? Lakini mwisho wa siku Clinton akakiri kwamba ile scandal ile ya Jennifer Flowers ilisheki na ilileta maumivu mengi sana katika ndoa yao. Alisema hivyo wazi. Sasa hiyo skendo ya Jennifer Flowers ilimsumbua mpaka anaingia Ikulu hiyo mwaka 93. Hakuwa na raha. Jennifer ametoa kitabu, kitabu kiko mtaani, kila mtu ananunua. Sasa baada ya Monica Lewinsky kukutana na Bill Clinton kule kwenye birthday party, alivyorudi nyumbani usiku akakichukua kile kitabu cha Jennifer Flowers na akaanza kukisoma apate nondo. Sasa ni njia gani Jennifer alizitumia kumnasa kiongozi mkubwa kabisa huyo duniani. Basi akasoma ukurasa kwa ukurasa ajue anamfanyaje. Alivyoona kwamba okay, alipita huku na huku, akasema kesho yake naingia Ikulu. Mapema asubuhi binti akafika Ikulu na akasema nikibaki na aibu yangu sitoboi. Yaani nimewaona watu wengi wenye aibu ambao hawajafanikiwa mpaka sasa hivi kwa sababu ya aibu yao. Mimi hii aibu naizika, naenda kumfungukia rais, namwambia kilichopo ndani ya moyo wangu, potelea mbali. Ataniona mimi ni mfanyakazi ambaye sina adabu, sina heshima, lakini mimi nampenda na lazima nikamwambie. Unajua ilikuwaje baada ya hapo? Na siri unajua zilianzaje kuvuja? Faili linafuata.